To my channel. And also press this bell icon.
DCI Fred, tunaye DCI, hamtacheza naye, tunaye DCI Fred pure. Yes, mimi niliwaambia wacha Bravo ajiandae, wacha Bravo afanyiwe uchawi wa kila aina, wacha Bravo hani alete kila aina ya uchawi ajiwekee. But I was very sure Bravo is finished. Imagine what? Bravo ame waste his time, ame waste his energy, ame waste the wachawi kufanyisa wale vijana mazoezi, kujiandaa kabisa. Lakini guess what? Kile kitu ambacho kimefanyika kwa hiyo territory ya Mavingumu, hey, you will not believe it. By the way, our able DCI, that is why we believe in you, DCI Fred. What you have done has made us very happy. Yes, DCI Fred, heko kwako. My good people, mumeshinda namna gani? Ndio tunaanza. Na sasa hivi nataka kukuchukua into details, uweze kujua kile kitu ambacho DCI Fred amekifanya. Maana DCI Fred ndiye alikuwa hapo mtu wa mkono. Watu wengine, pastor kazi yake ilikuwa ni kwenda kuomba, lakini kupigana si kazi yake. Huyo mwanamke bibi ya OCS kazi yake ilikuwa ya kuonyeshana ni huko. Haya, Senior Dave kazi yake ilikuwa tu ni ya ku, let's say just directing, maana yeye nguvu ya mwili hawezi, lakini kukaa hapo na kusema mambo inaenda vizuri na kupatiana plan, hiyo ni kazi yake. Na ile plan yenye Senior Dave amepeana, eti tufanye hivi, tupange hivi, huwezi epa, itakuwa inaenda successful. Sasa yule mtu ambaye ametuchekesa hapa, yule mtu ametufanya mpaka saa hii tunaweza tukakula lunch vizuri. Unajua we have been in pain. By the way, hata mimi si huwa mnanionanga na kajuisi. Lakini tangu juzi sijakunywa kajuisi. Glasi yangu iko hivi tu. Kajuisi sijakunywa kwa sababu ninakaa najiuliza sasa hawa maofisa wetu wako aje? Ofisa Charles wanaumia, Ofisa Ibrahim wanaumia. Haya, nikiangalia ninaona Bravo ameshatengeneza kikundi. Ninasema sasa sisi ni Mungu atusaidia. So I've been praying by the way. Nimekula juice yangu, nilikula ile siku nikikula na mandazi. How many days ago? Like 2 weeks. Sijakula. Sasa I'm going to eat vizuri sana because wale mavijana ambao Bravo aliandaa ile kusherehekewa wamesherehekewa. Wengine ni viwete, wengine sasa wameshafanywa vimguu hivi. Yaani mtu anapiwa mpaka unasema ngai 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 DCI Fred. Yaani ametoka wapi huyu jamaa mwenye anasema akapigwa afro? Ametoka wapi? Mtu amepigwa mpaka unaona kama ni movie ya DCI DJ Afro. Anyway, my good people, kabla sijakuelezea kile ambacho kimefanyika, naomba uweze kuweka like kwa hii video, na kama ushaweka like, umesha subscribe, wewe you are a royal fan to me. Na kama huja subscribe, naomba ufanye hivyo. Sasa tuanzie hapa without wasting time. Bravo alikuwa amepigwa na uoga. Bravo alikuwa ameona akienda kumeswa. Hiyo haikuishia hapo. Akawa ameandaa vijana, akajitayarisha, akasema hapa sasa I'm going to finish Senior Dave. Little did he know. Na mimi niliwaambia from my previous video yenye nimeweka hapo nyuma. Bravo atajiandaa, Bravo atajitayarisha, atafanya everything, lakini mwenye uamuzi ni Mungu aliye juu. Because we have been praying na tunaamini Mungu hawezi akatuacha. Na nikawaambia kwa sababu sisi tunamtegemea Mungu, Bravo anategemea mavingumu na nguvu za Shetani. The moment, because you know the team ambayo ilienda Zanzibar, it was complete. Let me tell you. Nimeshakwambia pastor Kazi yake ilikuwa ni kuomba. Pastor akiomba hivi, saitani na nguvu zake, mavi ngumu na wale wafichana ambao wamewekewa mauganga. Maana ukiangalia vizuri, even those boys, despite Bravo kutuonyesha eti wanapiga pressure up, wanafanya nini, hawakuwa na nguvu ya kwenda kupigana na DCI Fred. Walikuwa wanategemea nguvu za kisetani. Ndio maana yule mchawi amechukua mchanga, ameuroga, ameutemea mate, amewapatia kila mtu. Wewe ramba, anaramba. Wewe ramba, anaramba. Wote wote wamerambishwa uchawi. Na akawaambia sasa ingine chota, weka kwa mfuko. Hiyo ndio nguvu yako. Imagine. Mchanga tu ndio wamebeba wakaweka kwa mfuko. Sasa ndio nguvu. Nakuambia yule Mungu ambaye tunamuomba, pastor kufika hapo kuinua Biblia na kuomba, zile nguvu za kisetani zote zimeyeyuka, zimeisha. Wale vijana wamepigwa, wale vijana wametandikwa mundu kumundu. Mtu anapigwa teke, anaenda kulilia chini ya mawe, maana hiyo sehemu ilikuwa iko imeinuka juu, wanapigania hapo juu. Mtu anakanyagwa, anaanguka kwenda kwa mto. Na hivyo ndivyo niliwaambia, hata Bravo mwenyewe hivyo ndivyo atakufa. The same way alichukua mavi akarusha kwenda kwa bahari, akasema eti huyu sasa ni Senior Dave anapotea hivyo. That is how niliwaambia tu, hii kitu yote ambayo Bravo alikuwa anasema, sisi we send it back to him. Unaona, vijana wake wamepiwa the same way. Mtu anapiwa, yani mpaka anaona kama ni punda imempiga teke. Anaenda kuanguka huko kwenda kwa bahari. The same way vile Bravo alirusha ile mavi kwenda kwa bahari. Mwingine akikuja wekewa hii ngumi moja inamporomosha mpaka anaanguka kwa maji. Na hivyo hivyo, I'm telling you, unajua naweza nikaongea mkaona kama ni mchezo. The same way, mimi nilikuambia tu venye ulikuwa unakaa hapo nikitengeneza ile video yenye Bravo amerusha ile mavi, nikakwambia let us type back to the sender, back to the sender. Yaani hiyo mambo yote ambayo amefanya imrudie yeye. Watu wake wamemalizwa the same way. Piga yeye, angusha huko ndani. Piga yeye, tupa huko. Piga mwingine, wapigwe, warushwe kila mtu. Na Bravo atakapokuja na kale kabunduki kake, kama bado ataendelea kung'ang'ana na Senior Dave, the same same way ndiye atakayokufa. Yes, hakuna kitu ambacho anaweza akaleta hapa akasema eti, it's you know, mimi I have power, I can do anything. Yeah. Bure kabisa. Ni anapiwa kisawasawa. Ni mtu anapigwa mpaka anasikia kweli amepigwa. This time round, DCI Fred, don't talk with these people. Make sure kila mtu anakufa. Maana hawa watu wamecheza sana. Hawa watu wametufanyia mchezo sana for a long period of time. Tunang'ang'ana. Kwanza hii nyang'au Bravo hii Goliato hii. You kill Goliato with the same knife ambaye amebeba. Mimi niliwaambia hivyo. DCI Fred ameenda, hata sidhani kama kuna bunduki. Lakini hiyo hiyo bunduki ambayo Bravo amepewa ndio itakayomuua yeye. Na nilikwambia hivyo na mapema sana. Nikakwambia kila kitu chenye amepangia kufanyia Senior Dave team ndicho atakachofanyiwa yeye na timu yake. Mshaanza kuona vijana wamepigwa the same way alikuwa ameprepare wapige timu Senior Dave. Hata huyo huyo Bravo, hiyo bunduki itamuua. Believe me, you can see. My good people, by the way, we can celebrate now. We are happy of what we are seeing. But anyway, as you are on waiting, don't forget to go far. Kaa hapa karibu kwa Manya Media na kupasa kila kitu vile kinaendelea. My good people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema, and let us meet on the next video. Bye bye.